Muulizaji anasema HAWATOACHA KUTOFAUTIANA, yani kukhtilafiana binadamu, ila wale Allah aliyowarehemu. Swali, je, kukhtilafiana ni kukosa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala? Na kama sio, naomba ufafanuzi. Bila shaka anakusudia kauli ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika surat Hud aya ya 118 na 119. Kwa hiyo tutazisoma kwanza kisha tufafanue maana ya aya mbili hizi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk. Anasema subhanahu wa ta'ala, na kama angetaka Mola wako angaliwafanya watu wote kuwa umma mmoja, na watabaki wakitofautiana, yani wataendelea kutofautiana isipokuwa wale ambao amewarehemu Mola wako. Sasa tutaona kwamba hapa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia watu wote kwa jumla, waumini kati yao na waliokufuru, yani makafiri. Hazungumzii Waislamu peke yao, lakini anazungumzia watu, yani binadamu kwa jumla wote, walioamini na wasioamini, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo anasema subhanahu wa ta'ala, lau kama angetaka Mola wako angewafanya watu wote wawe umma mmoja, kwa maana wawe umma wa mila moja, dini moja. Lakini hakutaka hivyo subhanahu wa ta'ala. Alilotaka ni kuwapa watu khiari ya kuamua wenyewe, wanataka kuamini au wanataka kukufuru, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, basi mwenye kutaka aamini na mwenye kutaka akufuru. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atawahesabu, aliyochagua imani atamlipa malipo mema, na aliyechagua ukafiri bila shaka atamlipa malipo maovu. Kwa hivyo hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwapa wanadamu uhuru. Hakutaka kuwalazimisha wakati yeye anao uwezo wa kuwalazimisha, kama alivyokuwa amevilazimisha viumbe vinginevyo ambavyo havikupewa khiari. Kwa mfano mbingu na ardhi, jua, mwezi na manyota yote yalikuwemo na sayari zilizokuwemo, zote zinatembea kwa mpango maalumu ambao ameuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haviachi kabisa utaratibu vilivyowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu alipoviumba. Vinatembea kwa utaratibu ambao Subhanahu wa Ta'ala ameuweka, havina khiari. Na nidhamu zote za maisha ya duniani hapa ardhini hata mbinguni zinakwenda kwa mujibu wa alivyozipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hazibadiliki kamwe mpaka siku atakayotaka mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala aliyeziumba. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwezo wake hauna kikomo, lolote analolitaka akiliamua basi linakuwa. Na kwa hiyo ndio akasema Subhanahu wa Ta'ala, lau angetaka Mola wako angewafanya watu wote wawe umma mmoja, lakini hakutaka hivyo, kaamua watu awape khiari wachague wenyewe wanalotaka. Na hiyo ni sawa na kauli yake Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yunus, walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Na lau angalitaka Mola wako wangaliamini wote waliopo ardhini, Je, wewe utawalazimisha watu mpaka wawe waumini? Kwa maana Mwenyezi Mungu hakutaka hilo. Utaweza wewe kuwalazimisha basi wawe waumini? Angelitaka wangeliamini wote waliomo ardhini, asingebakia hata mmoja, lakini hakutaka hivyo, kataka kuwapa khiari waamue wenyewe. Kwa hivyo wewe utaweza kuwalazimisha watu mpaka wawe waumini? Vile vile ni sawa na kauli yake Subhanahu wa Ta'ala katika surat Ar-Ra'd, afalam yai'asi alladhina amanu an law yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'a, yani basi hawajui wale ambao wameamini kwamba lau angalitaka Mwenyezi Mungu angaliwaongoza watu wote wakaongoka wakafuata dini ya haki. Hapa yaiasi imetumika kwa maana ya yalam kwa lugha ya baadhi ya Waarabu kama wanavyosema wanachuoni wa tafsiri. Na hii imefuatia kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu, lau kama kuna kisomo ambacho kingeifanya milima itembee na kingeifanya ardhi ikatike katike na kinge tumika kuwasemeza wafu wakasikia na kuitika, basi kingekuwa ni kisomo hichi, yani hii Qur'ani. Kwa vile Qur'ani imefikia ukomo wa ukumbusho na imefikia mwisho wa uhofisho na mwisho wa uonyaji kwa yale ambayo yamo ndani yake. Na haya kasema Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu wale waliokufuru walikuwa bado wanamdai Mtume sallallahu alaihi wasallam alete aya, walikuwa bado wanamdai lau kama angekuwa kaleta aya, yani kama hii Qur'ani bado haijakuwa aya kwa wao. Anasema Subhanahu wa Ta'ala kabla ya hapo, wayaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbih, wanasema wale ambao wamekufuru lau angeteremshiwa aya kutoka kwa Mola wake. Qul inna Allaha yudhillu man yasha'u wa yahdi ilayhi man anab, sema hakika Allah humpoteza anayemtaka na kumuongoa kwake yule ambaye ameifuata haki. Man anab, yani aliyokuwa ameikimbilia na kuirejea haki. Kwa hivyo, kwa vile wao walimdai aya kama kwamba hii Qur'ani haijakuwa bado aya, haijakuwa bado ni miujiza na dalili tosha kwamba yeye ni mtume wa haki kutoka kwa Mola wa haki, basi ndio maana Mwenyezi Mungu baada ya hapo katika sura hii ya Rad akasema, walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu au qutti'at bihi al-ardu au kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a. Yani na lau kama kuna kisomo ambacho kingeifanya milima itembee na kingeifanya ardhi ikatike katike na kingewafanya wafu wasikie na kuitika, basi ingekuwa hii Qur'ani, ingekuwa ni kisomo hichi Qur'ani, kwa sababu kimefikia ukomo wa ukumbusho na kimefikia mwisho wa uonyaji na mwisho wa uhofisho. Bal lillahi al-amru jamia, lakini amri yote iko kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kumiliki amri yote, na kwa vile yeye ndio anamiliki amri yote, kaamua vile atakavyo, navyo ni kuwafanya wanadamu wawe wana khiari, wawe mukhtarin, sio waliolazimishwa kama alivyolazimisha viumbe vingine vitii amri zake na vifuate mfumo ambao ameviwekea kama mbingu na ardhi na vilivyomo. Lakini wanadamu kawapa khiari, na hii ndiyo amri yote iko kwake, kwa hivyo anaamua atakavyo na ameamua hivyo. Ndio akasema Subhanahu wa Ta'ala katika aya hiyo mwishowe, Afalam yaiasi alladhina amanu an law yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'a, basi hawajui wale ambao wameamini kwamba lao wangetaka Allah angewaongoza watu wote. Kwa hivyo hii ni sawa sawa na ile kauli iliyotangulia, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, na lao angetaka Mola wako angewafanya watu wawe umma mmoja. Na huu ni umma gani? Huu unakusudiwa umma wa dini ya haki, nayo ni Uislamu, kwa dalili ya kauli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, hakika huu ni umma wenu, umma mmoja, na mimi ndiye Mola wenu, basi niabuduni. Na haya aliyasema Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwataja manabii wake na mitume yake mbalimbali, baada ya kuwataja mitume yake na manabii wake mbalimbali. Kwanza katika Surati Al-Anbiya amewataja mmoja baada ya mwingine katika manabii na mitume, akamalizia na kumtaja Maryam alayhi salam pamoja na mwanawe Isa alayhi salam, akasema wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina waja'alnaha wabnaha ayatan lilalamin, na yule mwanamke ambaye ameulinda utupu wake tukampulizia katika roho yetu na tukamfanya yeye na mwanawe wawe ni aya, dalili, miujiza kwa ajili ya walimwengu. Kisha ndio akasema Subhanahu wa Ta'ala, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, hakika huu ndio umma wenu, umma mmoja, na mimi ndiye Mola wenu, basi niabuduni. Kisha akasema baada ya hapo, wataqatta'u amrahum bainahum kullun ilaina raji'un, na wakakata amri yao, yani dini yao, wakaikata kata dini yao na kuigawa mapande mapande baina yao, lakini wote kwetu watarejea, kwa maana utawahisabu. Yeye Subhanahu wa Ta'ala akawataka wawe umma mmoja na akawataka washike dini moja aliyoteremshia, lakini baadaye wakagawana dini mapande mapande, kila mmoja akachukua pande lake akakhtilafiana na wengine, lakini anasema Subhanahu wa Ta'ala, kullun ilaina raji'un, wote watarejea kwetu. Kwa hivyo atawahisabu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa vile walivyochagua wakaacha dini ya haki. Ndio akasema Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo, faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala kufrana lisa'ihi wa inna lahu katibun, basi kila ambaye atafanya katika mema hali ya kuwa ni mu'mini hata kanushiwa jitihada yake, na hakika sisi tunamwandikia. Hiyo ni katika Surat al-Anbiya, na aya kama hiyo imo vile vile katika Surat al-Mu'minun, baada ya kuwataja vile vile mitume mbalimbali na manabii, kisha akamalizia kwa kusema Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim, enyi mitume kuleni katika vilivyo vyema na fanyeni mema, mimi hakika kwa yote mnayofanya ni mwenye kujua. Baada ya aya hiyo ndio akasema, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun, na hakika huu ndio umma wenu, umma mmoja, na mimi ndiye Mola wenu, basi nicheni, niogopeni, nihofuni. Na kufuatia tu aya hiyo vile vile kama ilivyotangulia katika Surati Al-Anbiya, akasema Subhanahu wa Ta'ala, fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun, basi wakakata kata amri yao, kwa maana dini yao kaikatakata baina yao, zuburan, vipande vipande, kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila chama, na hapa inakusudiwa kila upande au kila kundi katika hayo makundi yaliyogawana hiyo dini likawa linafurahia kile walichonacho, kwa maana wakaigawa dini yao iliyoletwa iwe dini moja, nayo ni Uislamu, kwa sababu manabii wote wametumwa kufikisha Uislamu. Wao wameikata mapande mapande baina yao, kila kundi likafurahia kile lilicho nacho. Fadharhum fi ghamratihim hatta hin, basi waache kwa hayo ambayo yamewashughulisha mpaka baada ya muda, kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapokuja kuwafufua na kuwahisabu atawabainishia ipi ni dini ya haki na atamlipa kila mmoja kwa yale ambayo ameyachagua. Kwa hivyo hapa umma unaokusudiwa ni umma wa Kiislamu, kwa maana inakusudiwa dini moja, dini ya Kiislamu. Lao angelitaka Mola wako angeliwafanya watu wote wawe umma mmoja, yani wawe dini moja, nayo ni dini ya haki, dini ya Kiislamu. Kisha akasema Subhanahu wa Ta'ala, wala yazaluna mukhtalifin, na wataendelea kukhtalifiana, kwa maana wataendelea kugawana hiyo dini, kuipiga kuikata mapande mapande na kutawanyika. Illa man rahima rabbuk, isipokuwa wale aliowarehemu Mola wako akawaongoza kwa rehema yake, wakawafikiana juu ya dini ya haki na wakaishika bila kukhtilafiana, kwa maana wakaishika dini ya Uislamu na wakaendelea kushikamana nayo, hawakuiachia. Hao ndio ambao hawakukhtilafiana, kwa maana hawakuchukua dini mbalimbali. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala nakusudia illa man rahima rabbuka, kwa maana isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu au Mola wako amewarehemu kwa kuwaongoza wakaishika dini ya haki bila kukhtilafiana, kwa maana bila kuiacha wakatafuta dini nyinginezo wakakhtilafiana zaidi kwa kuacha dini moja aliyowaletea Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema Subhanahu wa Ta'ala, walidhalika khalaqahum, na kwa ajili hiyo kawaumba. Wanasema maulama hapa ishara hii inakusudiwa kwa ajili ya kuwafanya wawe na khiari, wasio wamelazimishwa, wachague wenyewe dini ya haki au dini nyingineyo. Ndio Mwenyezi Mungu kawaumba, kwa maana hakuwaumba akiwa amewalazimisha, na yeye ana uwezo wa kufanya hivyo, kama alivyosema, angelitaka angewafanya watu wote wawe umma moja, angelitaka wangeliamini wote waliokuwa ardhini, angelitaka angeliwaongoa watu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu ni mweza, lakini kaamua Subhanahu wa Ta'ala kuwapa wanadamu ikhtiari, kuwapa khiari, wachague wenyewe kuamini ili awalipe pepo yake, au kutoamini ili awaadhibu katika adhabu yake ya milele kwa kuchagua kwao wenyewe kutokuamini. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa ajili ya kuwafanya wawe na khiari, kwa ajili ya kuwapa khiari wachague wenyewe hidaya, basi ndio kawaumba Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine wanasema hapa ishara ni kwa ajili ya hiyo kupewa khiari na kwa ajili ya rehma vile vile, kwa maana kawaumba kwa ajili ya kuwapa khiari wachague wenyewe kufuata uongofu, na vile vile kwa ajili ya kuwarehemu wale ambao wamechagua uongofu au kuwafanikisha wale ambao wamechagua uongofu waweze kufuata, na ili baadaye waweze kurehemewa katika jaza ya peponi baada ya kufufuliwa. Na kwa ajili hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamalizia aya hiyo kwa kusema watammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, kwa maana limeshatimia na neno la Mola wako, kwa maana maneno ya Mola wako yatapita kama alivyokuwa ameshajua katika ilmu yake ya azal, na maneno yenyewe ni kauli yake Aliyokuwa kawaambia malaika, la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, bila shaka nitaijaza jahannam kutokana na majini na watu wote. Kwa maana nitaijaza jahannam kutokana na wote, majini na wanadamu, nitaijaza kwa idadi kubwa katika wao. Kwa hivyo amesema subhanahu wa ta'ala kwamba ataijaza jahannam kwa vile anajua kwa elimu yake tokea azal kwamba wengi watachagua batili, watawacha haki. Kwa hivyo aya kama tulivyotangulia kusema inazungumzia watu wote kwa jumla, waliokuwa waumini na wasiokuwa waumini. Na kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema angalitaka angeliwafanya wote waamini, lakini hakutaka hivyo, na kwa ajili hiyo wataendelea kukhtilafiana, isipokuwa wale ambao Mola wako amewarehemu kwa kuwa wametaka kufuata hidaya. Kwa hivyo amewafanikisha wafuate dini ya haki moja, wasiache wakaendelea kukhtilafiana kama watu wengine. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwishowe kwamba maneno ya Mola wako yametimia na hayatageuka, ataijaza jahannam kutokana na majini na watu wote, kwa maana wote watakaokuwa hawakufuata dini ya haki, basi ataijaza kwao jahannam, waliyadhu billah. Kwa hivyo hapa inatubainikia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia kwamba waumini wote ndio waliokuwa wamerehemiwa na kuwaloshika dini ya haki ambayo ni Uislamu ndio waliokuwa wamerehemiwa, ingawa watakuwa na ikhtilafiana katika baadhi ya matawi, jambo ambalo haliathiri kitu katika kwamba wote wamefuata dini moja, dini ya haki. Ikhtilafu katika matawi hapana neno, inaweza ikatokezea, lakini wote ni umma mmoja, ni umma wa Kiislamu na wote ni umma wa rehma. Wallahu aalam.